Serikali akaiomba akawasilisha ombi la mahakama kusema kwamba kulikuwa na uamuzi wa tarehe 4 mwezi wa 8 2025 uliotolewa na Jaji Hussein Mtembwa kuhusiana na maombi ya upande wa Jamhuri wa kutaka kuficha utambulisho wa mashahidi ambao watahusika katika kesi hii. Na wakasema kwamba kwa kuwa katika uamuzi wa Jaji Mtembwa imekatazwa kutangaza au kuchapisha na kusambaza ushahidi ambao una majina, utambulisho na makazi ya wale watu ambako wa mashahidi ambako wanakaa, basi ikaonekana kwamba wakaomba kwamba wao mahakama isiruhusu kurushwa kwa moja kwa moja kwa matangazo ya mahakama juu ya mwenendo wa kesi hii, wakisema kwamba wao hawana shida na watu kuhudhuria kesi katika mahakama hii, lakini kama ushahidi ule ukirushwa moja kwa moja kwa kupitia vyombo vya habari utasababisha watu au utambulisho wa watu kuweza kufahamika. Hoja hiyo imepingwa kwa nguvu sana na mshtakiwa Tundu Antipas Lissu akisema kwamba hivyo sivyo ambavyo jaji aliamuru. Jaji hukumu, amri za jaji ziko wazi kabisa na hazihitaji kuweza kuongezewa kitu chochote. Hicho ambacho wanakiomba sicho ambacho kiliombwa na wao mbele ya Jaji Mtembwa. Sasa hakimu amesema kwamba yeye atatoa uamuzi wake au amri yake, hautakuwa uamuzi, utakuwa ni amri ya kuendelea na hiyo na komito ambao au usomaji wa amri ya wa taarifa zile dhidi ya mshtakiwa kutokana na ule ushahidi ambao umewasilishwa, na hata itakuwa ni kwamba atatoa tu amri kwamba kesi iendelee, lakini namna gani kama inarushwa au haitarushwa tutafahamu kwa tarehe hiyo, kama anarusha matangazo yaendelee kurushwa ili umma uweze kujua, au kwamba tu mambo yaishie kwamba wale ambao wanahudhuria mahakamani ndio ambao watasikia huo ushahidi. Kwa hiyo ni hayo ambayo yamejitokeza, na kama katika shauri mnafahamu wakili mshtakiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, anajisimamia mwenyewe kwa hivi sasa. Sisi mawakili tunakuwa tunaangalia tu nini kinaendelea. Kwa hiyo basi hakimu ameamuru kwamba kesi hiyo itasikilizwa tarehe 18 ya mwezi wa 8 2025. Kwa maana hiyo basi watu kwamba tuendelee siku hiyo, kwa sababu wanasema hiyo taarifa ya serikali ni kubwa na itatakiwa iweze kusomwa, na kama ambavyo mwenyekiti Lissu alisema taarifa yake itakuwa ni ina kurasa 102. Asanteni sana. Asante.
Mtazamaji wa 7 Media, mbele yangu ni mamia ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao wamejitokeza hapa katika Mahakama Kuu ya Hakimu Mkazi Kisutu kwa ajili ya kuweza kushuhudia kesi ya mwenyekiti wao wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu, na maombolezo yanaendelea na wengi wakiendelea kuheshimu, lakini pia wakiendelea kuomboleza namna gani ambavyo wanaweza kupata msaada zaidi, na msaada ambao wao wanahitaji ni Tundu Lissu kuweza kuachiwa huru. Endelea kuifuatilia 7 Media kwa taarifa zaidi.